Asante waandishi wa habari, nashukuru. Naitwa Deus Clement Sangu, ni mbunge wa jimbo la Kwela na ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Leo hii kamati ya kudumu ya PIC tumepata fursa ya kuja kukagua mradi huu wa ujenzi ambao unasimamiwa na Wakala wa Ujenzi Tanzania kwa maana TBA. Huu ni moja kati ya mradi mkubwa ambao serikali imewekeza fedha nyingi. Na kama kamati ya bunge tunaosimamia uwekezaji wa mitaji, moja kati ya shughuli tunazofanya kama kamati ni kuangalia fedha zile zilizowekezwa na serikali kama zinaleta tija. Kwa kamati iko hapa ya uwekezaji wa mitaji, serikali imewekeza bilioni 88 kujenga majengo hapa katika eneo la Magomeni Kota. Sasa kama kamati tulikuja kuangalia progress ya mradi na kuweza kuangalia kama kuna jambo lolote ili tuweze kuishauri serikali namna ya kuweza kufanya ufanisi zaidi. Nashukuru na nipongeze kwa kazi iliyofanyika kwa jengo. Kuna majengo A, B, C na D. Jengo A limekamilika kwa 100% na tayari wapangaji wameanza kuishi katika jengo hilo. Jengo B la upande huu tumekagua limefikia 96%. Imebaki 4% tu ili iweze kukamilika na baadaye liingie kwa ajili ya matumizi. Lakini jengo C ambalo ndo msingi foundation iko 10%. Na eneo la E ambayo itakuwa ni eneo linalotengeneza mradi wote wenye thamani ya bilioni 88 bado haikijaanza kufanyika jambo lolote. Sasa kama kamati, jambo moja tuliloliona pamoja na kupongeza jitihada na kazi nzuri kwa jengo A na B, lakini bado tuna rai kama kamati, jengo hili ambalo liko kwenye stage ya msingi limekwama au limesuasua kwa sababu ya fedha kutokuja kwa wakati. Sasa sisi kama kamati tunaendelea kuitoa rai kwa serikali ihakikishe kwamba fedha hizi zinakuja kwa wakati ili jengo hili liweze kukamilika na lile ambalo hajaanza foundation waanze mara moja na baadaye tuweze kukamilisha seti ya majengo yote manne. Mradi huu una faida kubwa. Kwanza, umejenga kwa ajili ya kulenga kupunguza adha ya wananchi wanaotafuta makazi ya kupanga, lakini kwa jinsi walivyopanga strategy ni chanzo cha mapato kwa TBA. TBA kwa mpango kazi wao 70% ya majengo haya watapeleka kuwauzia wananchi kwa bei zinazoendana na soko na zenye unafuu. Lakini 30% ya majengo haya yatatumika kwa ajili ya kuwapangisha wananchi tena kwa bei ambazo ni nafuu ambazo wananchi wanaweza kumudu. Tunaona ni jambo jema ambalo serikali imekuja nayo kupunguza adha ya makazi hasa maeneo ya Magomeni Kota, lakini pia mji huu kubadilisha mandhari, muonekano, kwa sababu hapa tunakumbuka leo hii majengo haya yatakapokamilika ni tofauti na Magomeni Kota tulio tunaiona hapo mwanzo. Kwa hiyo tutakuwa na mandhari ya kisasa, zinaenda kujengwa shopping mall, kwa maana tunazoea kuwa na shopping mall chache. Kwa hapa Magomeni napo kwa mpango kazi uliopo watakuwa na shopping mall. Na matarajio kama kamati tumeelezwa mradi huu unatakiwa kuwa umefanya rejesho ndani ya miaka 16. Kwa maana kwa wastani wa shilingi bilioni 5 kila mwaka ndani ya miaka 16 fedha iliyowekeza hapa itakuwa imerudi. Kwa hiyo tunaona ni mradi ambao ukifuata kadri ya mpango kazi utaweza kurejesha fedha kwa serikali na tutakuwa tuna uwekezaji mkubwa ambao utaifanya TBA iendelee kufanya shughuli zake kwa uimara zaidi. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa na moyo wa kuendelea kufanya uwekezaji, kufungua milango ya kiuchumi na kutafuta fursa nyingine za kiuchumi. Naona jengo hili amekuja kulizindua Mheshimiwa Rais mwenyewe, limekamilika kwa 100% na kama tunavyoona ni jengo zuri sana. Kama kamati tutasimama kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na lile lengo lililokusudiwa la kuleta tija ya uwekezaji huu linaweza kufanikiwa. Asanteni sana.
Ndugu waandishi wa habari, tunao furaha kutembelewa na kamati ya Bunge ya kudumu ya uwekezaji ambayo imekagua mradi huu wa Magomeni na imeridhishwa na utendaji wake. Na sisi kama bodi ya usimamizi wa mradi huu tunaipongeza management kwa kazi iliyofanya, lakini tunaendelea kuisimamia miradi hii kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati, lakini inaleta tija kwa maana ya kwamba gharama zinazotumika na quality na ubora wa kazi unafanyika sawasawa na mategemeo yaliyotegemewa na serikali. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitoa fedha kwa wakati, na ndio maana Kwamba kwa muda mfupi tumeweza kujenga majengo haya mawili, na tuna imani kubwa kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake na kwa wizara kwamba hata fedha zilizobaki kwa ajili ya kumalizia majengo yaliyobaki tunaamini kwamba zitatoka kwa wakati. Sisi kama bodi tunaendelea kuelekeza management ihakikishe kwamba ubora wa vifaa vinavyotumika hapa ni mzuri na kwamba kazi inafanyika kwa viwango vinavyotegemewa vya kimataifa, kwa sababu eneo hili linachukua wakazi wengi. Kwa hiyo lazima majengo haya yawe imara vya kutosha, lakini pia thamani halisi ya fedha zinazokuwa na serikali hapa iweze kuonekana katika ukamilishaji wa mradi huu. Baada ya kusema hayo, naomba kuwashukuru. Asante sana.